Naam, pengine lolote linaweza kutokea kuhusiana na mchezo wa Young Africans dhidi ya Rivers United, na hii ni mara baada ya Rivers United kuripoti ya kwamba wamewekewa sumu katika basi ambalo ndilo lililowasafirisha kutoka mahali walipofikia hadi uwanjani walipokuwa wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya klabu ya Yanga. Hii imekuwa ni historia mbaya kuwahi kutokea ndani ya Tanzania. Vilabu vingi vikubwa vimetua dimbani kwa Mkapa, haijawahi kuripotiwa kufanyiwa figisu za namna yoyote ile. Lakini kibaya zaidi ni kwamba waliokuwepo kushuhudia tukio hilo ni viongozi wakubwa kabisa, ambapo mratibu mkuu wa CAF Ali Nwebe kutoka nchini Uganda na mkuu wa idara ya ulinzi wa CAF Jamili Bawaragana Mpangi kutoka Uganda ndiye ambaye amethibitisha kuwa kemikali iliyopulizwa ndani ya basi la Rivers United ni sumu. Je, maswali mengi ambayo mtu anaweza kajiuliza hapa, kwa nini Rivers United wapuliziwe sumu? Lakini ni kwa nini waibiwe vitu ambavyo vilikuwepo ndani ya basi lao masaa machache tu ambayo yamesalia kuelekea mchezo wao? Mambo haya ni mazito kweli kweli, na hii inaweza ikawa ni kasoro kubwa na ikachafua sana taswira la soka la nchini Tanzania. Kwa namna moja ama nyingine, tunaweza tukasema kwamba hiki ambacho kimetokea kwa Rivers United kinapaswa kukemewa na kila mwanasoka na kila ambaye ni mpenzi wa kabumbu, kwa sababu figisu hizi huwa zinakuwa na visasi, zinakuwa na namna ambayo zinajenga picha kubwa ya tofauti kabisa. Vilabu vyetu vitakapokwenda nje ya Tanzania, basi watajua ndio vile vilabu ambavyo vinapenda kutumia figisu, hivyo kutakuwa na uwezekano mkubwa sana basi na vilabu vyetu vikafanyiwa figisu ambazo zinaweza zikaathiri mwenendo mzima wa boli uwanjani. Nini maoni yako kuhusiana na tuhuma hizi za Rivers United ya kwamba wamewekewa sumu kwenye basi lao, na hivyo moja kwa moja endapo uchunguzi wa CAF utabaini kwamba wamewekewa sumu na watakapobainika waliohusika na kitendo hiki, hatujui ni hatua gani nzito zinaweza zikachukuliwa. Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.